Naitwa Juma Mhina, golikipa mstaafu wa Pamba, Yanga, KTM ya Kenya, Shabana na national team. Ni goalkeeper mashuhuri, nitajiita mashuhuri kwa sababu watu wote wa Mwanza wananifahamu. Nilikuwa sifungwi penalty hata moja. Kufungwa penalty ikawa ni shida. Ambalo mimi nimechezea Pamba kuanzia haijapanda ligi mpaka imepanda ligi katika hali yote, ikiwa na fedha na isipokuwa na fedha. Kwa hiyo mimi nawaomba wanielewe kabisa. Kwanza na mimi ndio mwanzilishi wa football katika wilaya ya Ilemela, nilikuwa mwenyekiti wa kwanza kabisa. Nilikuwa Nyakato Secondary School, ndio waanzilishi wa combine ya mkoa wa Bukoba. Ilikuwa inaitwa Bwikano, Bukoba, Ihungo, Nyakato, Bomumwani pamoja na timu moja nimesahau. Ndio tulianzia hapo. Mimi nikiwa form 2 niliweza kukamata timu ya mkoa kwa sababu tangu niko primary nilikuwa naonyesha kipaji cha hali ya juu sana. Kwa hiyo kuanzia form 2 nilikamata timu ya mkoa wa Kagera ya vijana mpaka ya watu wazima, ambayo tulifanya timu ya Kagera mpaka ikawa washindi wa pili katika ligi ya Taifa Cup kipindi hicho. Na alafu baadaye hapo ndio nikaja Pamba, shauri ya vita mwaka 80, nikaingia Pamba tu, tukaipandisha hii timu mpaka juu. Katikati hapo miaka 80 nikachaguliwa national team ambayo ndio ilienda katika final. Wakina Peter Tino alikuwepo, goalkeeper alikuwa mimi, alikuwa nani Bojuma Pondamali, alikuwa Mambo Sasa, alikuwa na Kinyo, tulikuwa kama magolikipa wani. Yanga miaka 80 nikarudi tena Pamba, baadaye nikaenda timu ya Shabana ya Kenya ambayo kwa kweli tulifanikisha kwa sababu ilikuwa washindi wa pili. Nikatoka hapo nikaenda Thika KTM, baadaye nikaenda Mumias, nikarudi hapa Mwanza, basi ikawa ndio mwisho wangu mstaafu.
Na
Mafanikio ya kwanza kabisa tuliweza kuchukua kombe la CCM ambalo zamani lilikuwa linashirikisha timu zote za Tanzania. Mashikio ya pili tuliweza kuchukua Taifa Cup kabia mara mbili, fainali tukicheza na timu ya Dar es Salaam. Mara ya tatu tuliweza kuifanikisha Pamba ikawa washindi wa pili kuwakilisha mara ya kwanza kuwakilisha timu nje ya nchi. Mechi ziko mbili. Ya kwanza siwezi kusahau katika ile goli la huku kaskazini, Mongela alinifunga goli, kwa kweli hilo goli sikutegemea kama ananifunga. Alafu mechi ya pili ni kwamba mimi nilikuwa sifungwi golini. Lakini siku niliyofungwa golini kwa kweli alitoka maneno makali sana kwamba nimeenda kulia mpira ukaingia kushoto. Lakini leo hii wanaamini kabisa kwa sababu hii African pamoja na kula kombe lilipita lile la klabu bingwa, zile penalty waliona magolikipa wanavyosafiri. Kwa hiyo lazima nieleze hizo kwamba ni kitu ambacho kila mtu anakielewa na alikuwa anakielewa tofauti, kwa sababu zamani palikuwa hamna TV. Kwa kweli zamani palikuwa na mastriker wazuri sana. Simba alikuwepo Malota Soma, striker mwingine alikuwa midfielder. Siwezi kumsahau Golden Boy. Kwa Golden Boy jina limenitoka, pamoja na Peter Tino, alikuwepo Martin Kikwa. Kwa kweli alikuwa anajitahidi mipira ya vichwa, alikuwepo Abedi Mziba. Kwa kweli ni watu ambao walikuwa wanajitahidi sana katika kuruka vichwa. Alikuwepo Tuliani, alikuwa na mashuti makali sana pamoja na Peter Tino. Hao ndio wachezaji wa zamani ambao walikuwa wazuri sana, ambao nikipambana nao nilikuwa najua nimepambana nao kabisa. Kama George alipokuja Pamba, mimi ndio nilikuwa instructor wake nikiwa golini, na lazima nikikaa golini Masatu lazima awe tano. Nilikuwa namfundisha ni jinsi gani ya kumcover goalkeeper, na Mungu akasaidia akaja akawa mzuiaji mmoja mzuri sana. Mzuri sana mpaka akachaguliwa national team akaenda na Simba. George Goli ni mchezaji ambaye alikuwa mzuri sana kwa sababu alikuwa na spidi ya kwenda wing na kutoa cross kwa kina Kitwana Selemani, kina Amri, kwa kina Juma Amiri ambaye ni Pele. Nitawakumbuka. Kwanza kabisa golini ilikuwa mimi, alikuwepo beki mbili David Makalebela, alikuwepo fulibati tatu Abdalla Bori, katikati pale alikuwepo Jorom Makatika, alafu kabla wajaja kina Masatu alikuwa Makatika pale katikati. Katika mpira sasa, baada ya kutoka kule Bukoba nikaja hapa, kwa kweli Pisi Nyamko lazima nimpe sifa zake. Ni mwalimu ambaye alikuwa na mbinu za kuisoma timu ikaleta formation yake. Na wakati huo timu imetoka Brazil, Yanga tukaweza kuifunga, ikaja na mtindo wa diagonal tukawafunga. Simba ikaenda Poland ikaja na mpira wa samba tukawafunga. Pan Africa tukawafunga, kwa sababu kwa kweli alikuwa ni tofauti. Mpira wake alikuwa anafundisha tofauti na tuliweza kuzikabili timu zote bila matatizo. Makocha sasa hivi sana sana wanategemea wachezaji waende gym.
Nimegundua hiyo kwamba nategemea mchezaji mwenyewe ujipangie ratiba yako ya kwenda gym. Makocha sasa hivi wenyewe wanafundisha formation sana na control ya mpira basi, kwa mimi nilivyoona vile. Sasa mchezaji mwenyewe ndio ujielewe sasa, nenda gym kwa mazoezi yako, fanya mazoezi ya nguvu. Hata ukiangalia hii mpira ambao Euro, wachezaji wana nguvu. Kwa hiyo ina maana kwamba wale wanafanya gym ya kujenga mwili. La msingi ni kwamba timu, vijana mjenge mwili, msisukumwe wala usikubali kuachia mpira kwa sababu usiwe rojorojo kwa Kiswahili kingine. Mpira ni maisha. Kwa sababu sasa hivi katika mpira ni maisha yako yanaanzia pale, na baada ya mpira hutapata maisha mengine. Nalowaomba, mwalimu ni mtu anaelekeza tu, lakini ni wewe binafsi, jitazame, je, mimi nina shida gani? Kukimbia, kupiga, kudaivu hivi, yani fanya ukiwa mwenyewe, ulale unaota mpira. Sisi alikuja mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Rudi Gutendorf katika national team, akasema mpira lazima ufanye rafiki. Tulikuwa kila mchezaji analala na mpira. Kwa vijana wa sasa hivi waelewe kabisa mpira ni maisha, na wasiachezee kabisa. Akiamua kucheza mpira acheze mpira na asingojee kocha. Tulikuwa tunajituma zamani, unaamka saa 11 unafanya mazoezi yako, jioni saa 12 unafanya mazoezi yako. Lakini niwaombe tu kwamba waongeze nguvu, mtu asikudanganye, mpira unataka nguvu na akili. Kwa hiyo vijana wa sasa hivi waelewe kabisa, unapoingia kwenye mpira unaingia maisha yako, sio nusu ya maisha, ni maisha yako. Kuna hela nzuri tu, unaweza kupata hela nzuri, usiitumie vibaya, usiende kwa wanawake wala wapi, aitumie vizuri, jenga maisha yako. Ukitoka hapo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakusaidia.